Mimi ni Isaac Arap Kirwa.
Mm.
Ninakuja kwa ishu ya kwanza ya Mr.
Mm.
Kalonzo Musyoka.
Mhm.
Ninaanza na Oscar Sudi.
Mm. Mm.
Oscar Sudi, kitu cha kwanza uwe na heshima kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa mtu wa kwanza mbele yako.
Eh, kabisa. Hapo sawa. Hapo tunakubaliana.
Kalonzo Musyoka akianza siasa, sijui kama ulikuwa umesaliwa, sielewi, lakini Kalonzo Musyoka ako mbele yako.
Eh, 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 eh,
Nataka uniambie kitu kimoja, Oscar Sudi.
eh,
Kama unasema hata MCA hawezi akapata kwa eneo lake, wewe una MCAs wangapi?
eh, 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 eh,
Ama chama yako ni gani yenye uko na yako? Uheshimu huyo mzee kwa sababu huyo ni kigogo ya hii Kenya na ni mzee ambaye atakuwa rais mbele yako.
eh, eh, mm.
Haujulikani kama wewe utakuwa hata siku moja, sijui kama utakuwa MCA. Hata MCA sijui, hata sijui kama utakuwa MCA mara nyingine.
Ni MP.
Wewe ni MP lakini MCA wakikurudisha nyuma MCA huwezi pata kwa hiyo area yako.
Hata mzee wa kijiji. Eh, eh,
Sawa, umewafanyia kila kitu ndiyo sawa, lakini hakuna siku hata utambulike na nyumba kumi hawajui. Wanasahau tu akisema mbunge wetu wako mahali fulani. Bwana Oscar Sudi, heshimu Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka yeye ni kigoko wa siasa, na enda polepole, enda uliza yeye, baba, hapa unaenda namna gani?
mm,
Atakuelekeza.
Anajaribu kuconnect mawaya ya Kalonzo.
Waya yake haiendi mahali popote.
mm,
Hiyo waya ilizima yako, hiyo ilizima, huwezi fikia Kalonzo Musyoka, hata ulie, hata ufike wapi. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wacha kupapaika na hao watu. Makelele za jura haziwezi kazuia ng'ombe kunywa maji. Wewe songa mbele, ingia kwa siasa, piga siasa kulingana venye sisi tunataka, tetea mwananchi, na tunataka 2027 wewe ndio utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha mambo ya hao watu wanaongea, oh, sijui hawezi kuwa na MCA. Kitu ya kwanza, Stephen Kalonzo Musyoka, uko na governor, uko na wabunge, una shida gani? Wacha kutetemeka. Wacha mtoto mdogo anakutetemesha kwa nini? Shika nanga, twende mbele. Sisi tunataka usimame kama rais na tusimame na wewe tukutetee mpaka mwisho. Tuone inji hii umeikomboa, tutashukuru sana. Na mshikane kabisa kwanza haswa sana Kalonzo na Gachagua. Simama pamoja, mtembee pamoja. Hii safari tuimalize. Tufanye Bwana Ruto one term aende nyumbani.
Eti?
Hiyo ndio tunataka. Ruto lazima akuwe one term. Hawezi rudi mara ya pili. Kwa sababu akirudi mara ya pili tutaisha. Ninarudi kwa hii mambo ya ODM. ODM imeshaenda, hakuna sasa chochote, kwa sababu sasa wameanza kutapatapa, wanatapatapa sasa, sijui wanaenda wapi.
Ai.
Saizi ni kutapatapa tu. Sasa saa hii kuanzia kwa Jaramogi Oginga Odinga alipeana hiyo chama. Kitu cha kushangaza sana, mtu wa kwanza kukataa bwana Omalo Kijana alikuwa ni huyo marehemu mwenye amekufa. Sasa saa hii Oburu Odinga amerudia hilo hilo tu, anataka kutoa nani? Sifuna. Sifuna kuja hapa kwa opposition bwana. Tunakukaribisha, ingia huku tupige siasa, tutembee pamoja. Bado tunakutambua kama senator wa Nairobi. Tunakujua na tunakutambua sana. Karibu, acha na hao watu wanatapatapa. Hii imekuwa ya ukabila, imekuwa ya Wajaluo. Sasa hiyo chama saa hii ni ya Wajaluo, si ya Kenya tena. Saa hii imekuwa wanaongea lugha moja Kijaluo. Hakuna hata Mmeru mmoja wala Mluhya mmoja ama Mkikuyu ama Mkamba, hakuna hata mmoja. Kwa hivyo inamaanisha ni ya unity family ya nani? Jaramogi Oginga Odinga. Jitoe mapema, tunakukaribisha huko. Jitoe mapema kuja bwana kwa opposition tukupange. Sisi ndio tunapanga. Sisi ndio wananchi tunapanga. Kuja. Wacha hiyo isambaratike, hata imeenda na marehemu sasa, sijui hiyo tunaimba lugha gani. Iko tu kwa hii muda. 2027 tunamaliza ODM inaenda nyumbani yote sasa full.
Ala.
Tunabaki wale wote walikuwa wametandia kwa koti ya baba wanaenda kuanguka wote chini. Kwa hivyo mheshimiwa, Karibu sana Mr. Sifuna, kuja karibu sana, tutembee na wewe, tusonge mbele na wewe pamoja. Wacha mambo ya kutapatapa mara mara wapi mara wapi. Sasa sisi tumetengeneza nyumba, tunaenda mbele na tunafanya mtu mmoja awe one term. Hakuna mambo ya two term, ni one term. Tumeshikana saa hii, tumekasirika juu sasa mfuko hata kwanza mimi mfuko imeraruka yote. Sasa ninashindwa taweka wapi pesa? Hakuna. Na ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais ametumaliza na ametugonga, akatuibia, akatufanyia chenye amefanya. Tuna make sure yeye ni one term. Hakuna mtu mwingine tutaweka hapo ati tena anarudia tu atuporapore. Hakuna. Hiyo tumekataa. Kitu kingine, sisi wa Kenya tunalala na tunaumia. Wakenya tumezidi kulala sana. Vyama vingi vyenye viko Kenya wamekuja kututapeli. Kazi yao imekuwa ni biashara. Mtu anatengeneza kachama tu ili akulie, kachama tu ili akulie. Afadhali vyama hata kama ni vingi sana vikuwe vitatu ama vinne, inatosha. Hizi vyama vyote ndio sababu tunahangaika, tukipigwa shida tunakula shida kwa sababu ya hizi vyama. Mtu sasa ukiona ya Kisumu sasa wameanza kurudisha Ujaluoni. Jamaa kumbe alikuwa anatamani ndugu yake akufe achukue chama, alikuwa ameshindwa.
Ala.
Sasa hizi vyama ndio hatutaki.
Ndio.
Tunataka vyama vichache. Hatutaki mambo ya kukuja kututapeli. Hatutaki mambo ya kujibinafsisha kwa matumbo zenu. Tunataka vyama kama ni vitatu ambaye vinafuata mazingatio ya wananchi, sio kujipanga na kutengeneza matumbo. Wananchi wanaumia. Wewe kazi yako unafuta upande yako, ukishashiba unanyamaza. Unafuta mwingine anafuta pande hiyo nyingine ananyamaza. Sisi ndio wananchi tunachoka na tumechoka na nyinyi. Hatutaki. Tunataka wale watu wenye wako serious ambayo wanatetea wananchi. Kwanza wabunge ndio wamefanya sisi tunateseka. Wanachukua hongo kutoka kwa Ruto, anapitisha kitu yenye haieleweki, alafu sisi tunateseka. Wanasema si Ruto ndiye alipitisha. Nani alisema kama sio nyinyi? Wabunge kwanza ndio wabaya zaidi. Wabunge wengi ingekuwa na uwezekano hata mimi napiga kura safari moja, wote wangeenda nyumbani, tuchague watu wengine. Kwa hivyo kitu ya kwanza saa hii ni sisi wananchi tushikane na to make sure tume make Ruto awe one term na aende nyumbani, atulie nyumbani, achunge makondo zake, aende namna hiyo. Lakini mambo mengi sisi hatutaki, na pia ufisadi umekithiri sana hapa Kenya. Tumalize pia na ufisadi. Tukimaliza hiyo tutakuwa sawa. Kwa hivyo mimi saa hii penye niko hapa ninahakikisha Ruto one term. Hakuna kitu kingine. Asante sana.